Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hongera kwa kuwepo kwenye mkesha wa Ijumaa ya leo. Umebarikiwa sana. Amen. Kitabu cha Ayubu ile sura ya pili. Kitabu cha Ayubu sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza, na baadaye tutasoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8. Kwa hiyo kama unaandika, andika vitabu hivyo viwili. Ayubu sura ya pili mstari wa kwanza, na baadaye tutasoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 5 na mstari wa 8. Kitabu cha Ayubu, Biblia inasema, tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao ili kujihudhurisha mbele za Bwana. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya tarehe ya leo, ikiwa ni tarehe 4 ya mwezi wa kwanza ya mwaka huu 2019, ikiwa ni Ijumaa ya kwanza kabisa kati ya Ijumaa 52 za mwaka 2019, na ukiwa ni mkesha wetu wa kwanza. Asante kwa uwepo wako mahali hapa, maana umeahidi kuwepo. Umesema wanapokusanyika watu wawili watatu kwa jina lako, na Mungu wetu upo hapo katikati ya watu hao. Hivyo Mungu uko hapa, utukufu wako uko hapa, malaika zako wako hapa. Asante Mungu, na kwenda kujibu maombi yetu ambayo tunakwenda kuyaleta mbele zako usiku wa leo. Lakini Mungu mtakatifu, tumesoma maneno yako matakatifu. Umesema kufafanusha maneno yako kunatia nuru. Tunapokwenda kufafanusha sasa kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu, nuru iangaze ndani yetu kupita namna ya kawaida, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mmoja sema amen. Haleluya. Biblia inasema siku moja wana wa Mungu walijihudhurisha mbele za Mungu kwa ajili ya kwenda kumwabudu Bwana. Walijihudhurisha mbele za Bwana, lakini maandiko yanasema na shetani naye alikwenda katikati yao. Shetani naye alikuwa katikati yao. Ina maana wana wa Mungu hawakuweza kumuona shetani, lakini walipofika mbele za Mungu, Mungu alimuona shetani. Alimuuliza swali, akamwambia, Shetani, umetoka wapi wewe? Shetani akamjibu akamwambia, nimetoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Hii ndiyo kazi anayoifanya shetani miaka yote hapa duniani tangu alipotupwa kuja huku chini duniani. Kazi anayoifanya ni kuzunguka zunguka, ni kutembea tembea, ni kupanda na kushuka. Anaenda kule, anarudi huku, anazunguka tu kama kishada. Kabla hata Yesu hajamfunga kule kuzimu, Alikuwa anafanya hivyo. Lakini hata baada ya kufungwa bado uwepo wake duniani upo. Kitabu cha Petro sura ya 5, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Maandiko yanasema hivi: muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Kitabu cha kwanza cha Ayubu tulichokisoma, tumesoma kutokea Agano la Kale. Tumeona tabia ya shetani, anamjibu Mungu kwamba nimetoka kuzunguka zunguka huku na huku humo duniani. Lakini pia tumesoma kwenye Agano Jipya, tunaona Biblia inathibitisha tena kwamba bado shetani ana tabia ile ile ya Agano la Kale ya kuzunguka zunguka duniani. Kwa lengo lipi? Anatafuta mtu ameze. Mtu ameze. Asubuhi nimewaambia kitu cha muhimu sana hapa, nikawaambia ajitengae na wenzie utafuta mambo yake mwenyewe na upingana na kila shauri lililo jema. Shetani yuko duniani huko anazunguka zunguka, yupo anazunguka zunguka, anaangalia ni nani aliyekaa vibaya, nani aliyekaa kiasara hasara ili ammeze, nani amekaa kiasara hasara ili ammeze. Kwa hiyo lengo la shetani kuzunguka zunguka duniani, anatafuta mtu mmoja wa kummeza. Biblia inasema yeye ni kama simba au ngurumaye, kama simba anayenguruma akizunguka zunguka duniani, anatafuta mtu wa kummeza. Biblia inasema muwe na kiasi na kukesha. Mambo haya mawili yatatusaidia tusimezwe na shetani. Mambo haya mawili yatakusaidia usimezwe na shetani. Uwe na kiasi na kukesha. Kukesha. Kukesha inayozungumzwa hapa haina maana ya kukesha hivi kama tunavyokesha sisi hivi usiku. Ina maana nyingine zaidi. Wakati napitia Biblia ya Kiingereza King James, yenyewe tafsiri yake kwenye Kiswahili inasema muwe na kiasi alafu muwe macho. Uwe na kiasi alafu uwe macho. Maana yake katika kuishi kwako siku zote hapa duniani uwe macho. Uwe macho. Usizubae. Usilale. Kwenye mabasi wanasemaga abiria, chunga mzigo wako. Kuwa macho. Ukizubaa wanakuibia. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye wokovu usipokuwa macho, nafsi yako itaibiwa. Kuna siku niliwafundisha nikawaambia shetani ni mwizi, anatafuta kukuibia nafsi yako. Nikakwambia mtu ni roho, lakini ana nafsi na ana mwili. Shetani ni mwizi ambaye anatafuta kuiba nafsi yako, nafsi yako. Shetani hafanyi vita na mwili wako, anafanya vita na nafsi yako.
Na ndio maana kabla hajakupata anakuingizia wazo kwenye ufahamu wako, kwenye mawazo yako ambayo ni sehemu ya nafsi yako. Sasa unatakiwa uwe macho masaa 24. Masaa 24. Nampenda mchungaji mmoja anaitwa Mchungaji Mama Sifa. Yule mchungaji yuko pale Dar es Salaam. Usiku akiwa anaomba huwa anaomba hivi. Anasema, Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya usiku wa leo. Umenilinda mchana kutwa na huu ni usiku ninakwenda kujipumzisha sasa. Mwili wangu unapumzika, unalala, lakini nafsi yangu hakuna kulala kwa jina la Yesu. Anasema mwili wangu unapumzika, umechoka, lakini nafsi hakuna kulala kwa jina la Yesu. Uko vitani, hakuna kulala. Unajua maana yake ni nini? Nafsi yako ikilala, shetani atakuja, atapanda magugu, ataiba, ataiba. Shetani huwa anaiba nafsi. Okay. Mtu anapokuwa amepagaa pepo, muda ule wakati mnakemea pepo, nafsi ya yule mtu inakuwa imechukuliwa, haipo. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa haipo. Ili mtu aitwe msukule, lazima nafsi yake ichukuliwe kwanza. Msukule ni mtu ambaye nafsi yake imekamatwa, imechukuliwa. Huyo mtu anaitwa msukule. Na kuna misukule ya aina nyingi. Mtu anaweza akawa anatembea mtaani, kumbe ni msukule, nafsi yake ilishachukuliwa miaka 7 iliyopita. Mnamwona anatembea, mnaongea naye, lakini siku akifanyiwa deliverance akafunguliwa, mnashangaa hata wewe hakujui. Alafu naambia mimi ni fulani, si huwa tunaongea kila siku, mbona sikujui wewe? Nafsi yake ndio imerudi, kuna mahali ilikuwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema muwe na kiasi na kukesha, muwe macho. Kwa sababu gani? Mshitaki wenu shetani ni kama simba anayenguruma, akizunguka zunguka tangu zamani, akitafuta mtu afanye nini? Ameze, ameze. Ndio maana ni muhimu sana kuwa mtu wa maombi, muhimu sana kuwa mtu wa kusoma neno. Nafsi ya mtu ili iwe macho, iwe salama muda wote, iwe hai muda wote, adui asiweze kuikamata kwa namna yoyote ile, lazima ishibishe maneno ya Mungu, lazima itafakarishwe neno la Mungu. Biblia inasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ili uwe salama kwenye maisha haya, karne hii ya 21, ili uwe salama lazima uwe mtu wa maombi na kusoma neno na kujifunza neno. Lazima uwe mtu wa kukutanika na watakatifu wengine kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Shetani anasubiri uanze kuwa mbali na wenzio ili apate mlango wa kukuingia. Mlango wa kukuingia. Anasubiri uzubae. Anasubiri uzubaa. Na hautakiwi kuzubaa, hautakiwi kuzubaa kabisa. Ngoja nikupe mfano mzuri. Ni kwa nini Hawa alidanganywa na shetani na akadanganyika?
Kwa sababu alikuwa mbali na mwenzie, alikuwa mbali na Adamu. Shetani kama angemkuta Hawa yuko na Adamu, Adamu na Hawa wasingekula yale matunda. Lakini kwa kuwa Hawa badala ya kuwa na mume wake, yeye akaenda kutembea huko, akakutana na shetani ambaye kazi yake ni kuzunguka zunguka huku na huku humo ili ampate mtu ammeze. Na kweli alimpata Hawa akammeza, ikawa sababu ya kummeza na Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tunapokutana kwa ajili ya maombi ya jinsi hii, tunapokesha angalau kwa masaa machache tu kumuomba Mungu, kuna ushindi mkubwa tunaupata kwenye ulimwengu wa roho. Ndiyo maana shetani hataki watu wakeshe. Ni makanisa machache ambao usiku huu wako wanaomba, machache sana, chache sana. Ni watu wachache ambao wanatenga muda kwa ajili ya kukesha, ni wachache sana, kwa sababu shetani hataki watu waombe, hataki kabisa watu waombe. Anajua wakiomba wanapata nguvu. Mnakumbuka kwenye Matendo ya Mitume, Biblia inasema walipoomba mahali pale pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha nyingine, alafu wakahubiri neno la Mungu kwa ujasiri. Kumbe tunapoomba tunajazwa nguvu, tunajaa Roho Mtakatifu upya, tunapata ujasiri. Kwa hiyo shetani anajua Wakristo wakiomba wanapata nguvu, wakiomba wanajaa Roho Mtakatifu upya, wakiomba wanapata ujasiri, wakiomba wataweza kuhubiri Injili kwa kishindo. Iweni na kiasi na kukesha, kwa sababu mshtaki wenu Ibilisi ni kama simba anayenguruma, kama simba akitafuta mtu apate kummeza, apate kummeza. Zamani za mtumishi wa Mungu Ayubu, Shetani wakati anazunguka duniani huku na huku humo, kila alipojaribu kumsogelea Ayubu alishindwa kumpata Ayubu, alishindwa kabisa kumpata Ayubu, kwa sababu Ayubu alikuwa ni mtu wa kukesha, alikuwa ni mtu wa kukaa macho, ni mtu wa kujichunga, muda wote yupo karibu na Mungu wake. Na hata wakati amejaribiwa kwa majipu, mke wake anamwambia, mume wangu, kufuru ufe. Akamwambia, akamjibu mke wake, unaongea kama wanawake wapumbavu, tupate mema kutoka kwa Mungu tusipate na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kauli hiyo ilimdhoofisha shetani. Shetani alihisi labda Ayubu atakufuru, maana alimwambia Mungu, ngozi kwa ngozi, ngozi kwa ngozi. Mtu yuko tayari atoe chochote alichonacho kwa ajili ya afya yake, kwa ajili ya uhai wake, ngozi kwa ngozi, gusa mwili wake. Mungu akamwambia nenda kaguse mwili wake, lakini tunza uhai wake. Shetani akaenda akampiga kwa majipu. Alafu Ayubu anajibu anasema, tupate mema tusipate na mabaya. Hiyo ilimuumiza sana shetani. Wakati Ayubu anajibu anasema, tupate mema tu kutoka kwa Mungu tusipate na mabaya. Kauli hiyo ilimvunja moyo shetani, vunja moyo kabisa. Kwa nini? Ayubu alikuwa anajua yeye ni nani mbele za Mungu. Alikuwa ni mtu wa kukesha, ni mtu ambaye yuko macho masaa 24.
Nafsi yake iko macho masaa 24. Ni mtu wa kumcha Mungu, mtu mwelekevu, mtu mkamilifu, mtimilifu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Iweni na kiasi na kukesha, kwa sababu mshitaki wenu Ibilisi ni kama simba aungurumaye akitafuta mtu apate kummeza. Tuko hapa kwa ajili ya kuliitia jina la Bwana. Tunapokuwa tunaomba kwa ajili ya nchi yetu Tanzania, ni kweli tunaombea Tanzania na Mungu anaigusa Tanzania, anaibadilisha Tanzania, anaiponya nchi yetu Tanzania. Lakini kwa kadiri unaombea taifa lako, wewe unakuwa kiroho ndani, unaongezeka nguvu, kwa sababu yeyote anayeomba anaongezeka nguvu muda ambao anakuwa anaomba. Watu wengi hawajui kwamba siri pekee ya kuongezeka nguvu namba moja ni maombi. Moja ni maombi. Ndio maana Yesu alikuwa anaomba kila siku. Kila siku. Hakuna siku ambayo Yesu hakwenda kuomba, hakuna. Asipokwenda alfajiri ataenda jioni. Lakini mchana kutwa alikuwa anahubiri, anaponya watu magonjwa yao, anafungua watu, anafufua wafu. Lakini alfajiri lazima aende kuomba. Asipoenda alfajiri atakwenda jioni. Atakwenda jioni. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alikuwa ni mwanadamu 100%. Watu wengi huwa wanadhani labda Yesu alikuwa ni Mungu 100%, mwanadamu 100%. No, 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 no. Yesu aliishi hapa duniani kama binadamu 100%. Uungu aliacha mbinguni. Kwenye Wafilipi sura ya 2 kuanzia mstari wa 6 na kuendelea mpaka wa 11, maandiko anasema hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho. Biblia inasema aliacha enzi na utukufu kule juu mbinguni, akawa na mfano wa wanadamu. Na wakati anaumbwa kama mwanadamu, akawa mnyenyekevu, mtiifu hata mauti ya msalaba. Uungu wake aliacha mbinguni. Kwa Yesu alizaliwa akaishi kama binadamu 100%. Umungu wake aliacha mbinguni. Na ndio maana ili Yesu aweze kumtumikia Mungu, aweze kuanza huduma, alihitaji ajae Roho Mtakatifu kwanza. Kama Yesu angekuwa ameishi hapa duniani kipindi kile kama Mungu 100%, asingehitaji kujaa Roho Mtakatifu. Lakini kwa kuwa alikuwa ni binadamu 100%, lazima ajae Roho Mtakatifu. Ndio maana tukio lolote au muujiza wowote ambao Yesu aliwahi kuufanya wakati wa kipindi chake cha miaka 3.5 hapa duniani, muujiza wowote, hata wewe au sisi tunaweza kufanya, kwa sababu tumejaa Roho Mtakatifu yule yule ambaye alimjaza Yesu kipindi kile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kama Yesu ilimlazimu kuomba kila siku ili awe na nguvu, sembuse sisi, sembuse wewe, sembuse wa Kristo wa leo. Ndio maana ni muhimu sana kuwa watu wa kuomba, watu wa maombi, muhimu sana, muhimu sana. Kwa hiyo unapoombea chochote, nimetoa mfano mdogo wa taifa, unapoombea nchi yako, taifa lako, au viongozi wa taifa lako, ni kweli unawaombea wao, unaiombea nchi, Lakini ndani ya roho yako unaongezeka nguvu, kwa sababu kanuni ya kuongezeka nguvu namba moja ni maombi. Kwa kadiri unaomba ndivyo ambavyo unaongezeka nguvu, unaongezeka nguvu. Mara nyingi sana nimeona hicho kitu. Kuna wakati nikijisikia kama vile nafsi yangu inachoka, roho yangu inapata udhaifu wa namna fulani, nikianza kuomba, hasa nikianza kuomba katika roho, ghafla naanza kupokea nguvu ghafla, alafu naanza kucheka nikiwa naomba. Nasema aisee, kumbe ni jambo dogo tu, ni kuomba tu, nguvu zinarudi, nguvu zinaongezeka mara nyingi, mara 7 hata mara 490. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kusihi tu usiwe hapa bure, hakikisha unaomba. Tumeacha nyumba zetu nzuri, tumeacha magodoro, tumeacha blanketi, tumeacha shuka, tumekuja hapa. Kuna kabaridi kwa mbali. Usikubali upigwe baridi kwa mbali alafu usiombe. Hakikisha unaomba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tuimbe wimbo huo wa tenzi. Tuwaambie malaika waimbe. Malaika wako hapa. Malaika waimbe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Namba 7.